Karibu msikilizaji unayesikiliza hapa, nikukaribisha katika Skills Path Networks, ambapo slogan yetu ni kwamba you learn more you teach more. Ukijifunza hapa unamfundisha mwingine pia. Ni jambo ambalo ni la msingi sana, kuwa unajua kitu ukamfundisha mwingine, na wewe pia unaweza kujua zaidi. Twende moja kwa moja katika mada. Leo tunazungumzia sehemu ya tatu. Mada yetu kuu ni kwamba kanuni za kujenga mahusiano, kuimarisha mahusiano na kujenga ushawishi kwa watu wengine. Tulishazungumzia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulizungumzia misingi ya kuwakabili watu, na sehemu ya pili tulizungumzia kanuni za kufanya ili watu wakukubali. Mambo gani ufanye ili watu wakukubali. Sasa kama unataka kupata masomo hayo, ni kuombe usubscribe uweze kupata masomo yaliyopita. Sasa leo katika sehemu ya tatu pia tutaigawanya katika kanuni kadhaa, sababu ni kanuni 12 ambazo zitakufanya watu wakukubali, wakubaliane na wewe na mawazo yako pia. Kwa hiyo mada yetu ya leo katika sehemu ya tatu ni jinsi ya kuwafanya watu wakubaliane na wewe, wakubaliane na mawazo yako. Karibu sana, tuwe pamoja tuweze kusikiliza na tuweze kuchukua yale mafunzo katika somo hili. Kuna wakati unakutana na watu ambao hamkubaliani kwenye jambo moja, lakini unahitaji watu hawa wakubaliane na wewe ili kuweza kukamilisha unachotaka. Watu wengi wamekuwa wanatumia njia ya ubishani na nyinginezokuwafanya watu wakubaliane na mawazo yao, lakini njia hizo zimekuwa hazizai matunda sana, kwani hata ukishinda kubishana kupitia mabishano, hoja za wengine, bado watu wataendelea kusimamia walichokuwa nacho tangu awali. Twende kujifunza kanuni za kuweza kuwashawishi watu wakubaliane na mawazo yetu bila kutumia nguvu kubwa. Kanuni ya kwanza ni kuyaepuka mabishano. Ni kuyaepuka mabishano. Huwezi kushinda mabishano kwa kubishana, hata uwe na hoja nzuri kiasi gani. Ukishaingia kwenye mabishano, jua umekubali kushindwa. Njia pekee ya kushinda mabishano aina yoyote ile ni kuyaepuka kabisa. Usikubali kabisa kuingia kwenye mabishano. Unapaswa kuepuka mabishano kama unavyoepuka nyoka au ajali. Kushiriki kwenye mabishano ni kushinda, kwa sababu hata kama utakuwa na hoja nzuri kiasi gani au uko sahihi kwa kiasi gani na mwingine amekosea, ataendelea kusimamia kila anachokiamini. Mtu anapochukua hatua ya kubishana juu ya kitu anachokiamini zaidi, maana hataki kujiona ni mjinga, abishanie kitu ambacho sio muhimu, anaona haiwezekani. Hivyo hata umpe hoja gani, hata badili msimamo wake. Tuchukulie mfano, kama ni mtu ana mauzo ya biashara au magari ndani ya kampuni A, mteja anakuja na kukwambia siwezi kama kununua magari ya kampuni A, hata ukinipa bure sinunui, maana magari sio mazuri, nitaenda kununua magari ya kampuni B, maana ndio bora kabisa. Kwa mteja wa aina hii, ukianza kubishana naye kwamba magari ya kampuni A ni mazuri kuliko anavyofikiri yeye, utamfanya azidi kusimamia kile anachoamini. Atakupa hoja zaidi hata kama sio sahihi. Hivyo kwa mteja wa aina hii, unachopaswa kufanya ni kukubaliana na yeye. Mwambie uko sahihi. Magari ya kampuni B ni mazuri, ni bora, na ukiyanunua huwezi kuwa umefanya makosa. Sasa kuanzia hatua hiyo, mtu huyo hatakuwa na tena, Hatakuwa tena na hoja ya kupambana na wewe, maana ushamkubaliana na yeye. Hapo sasa ukishamkubalia unakuwa na nafasi ya kumuonesha kwa nini pia magari ya kampuni A ni mazuri pia. Unaweza kumuonesha kile ambacho hajawahi kukijua, na huenda akachukua hatua ya kununua gari la kampuni A ambayo pia alikuwa anaona siwezi kununua katika kampuni A. Kwa aina hii utakuwa umeshinda mabishano kwa kuepuka kubishana na badala yake kukubaliana na upande aliopo mtu, kisha kupata nafasi ya kueleza upande wako. Binadamu hukimbilia, ni asili yetu binadamu kukimbilia kwenye mabishano pale watu wanapotofautiana, lakini hilo huwa halizai matunda. Sasa jijengee tabia ya kuepuka mabishano aina yoyote ile. Kadhalika, hali ya kutoelewana haiwezi kuondolewa na mabishano, bali kusikilizana na kuelewana. Kuna msemo mmoja anasema, chuki haiwezi kuondolewa na chuki, bali upendo. Hivyo na kadhalika. Hali ya kutokuelewana haiwezi kuondolewa na mabishano, bali kwa kusikilizana na kuelewana. Kuna jamaa mmoja anasema, anaitwa John Peace. Anasema baada ya kumwoa mke wake waliwekeana makubaliano kwamba wanapokuwa kwenye hali ya kutoelewana na mmoja akaanza kugombana, basi mwingine anapaswa kukaa kimya na kusikiliza, maana watu wawili hawa wanapogombana hakuna mawasiliano, bali itakuwa ni kelele. Kwa hiyo tuepuke mabishano. Kanuni ya pili, heshimu maoni ya wengine. Usimwambie mtu amekosea. Njia hakika hutengeneza maadui kwenye maisha ni kuambia watu wamekosea au hawako sahihi. Hata kama ni kweli, watu wanathamini sana kile wanachosimamia. Hivyo unapaswa unapowakabili kwa kueleza kwamba wanakosea au hawako sahihi, unaumiza nafsi zao na hivyo watakuchukia kwa hilo. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa sahihi mara zote. Theodore anasema alikuwa rais, aliwahi kusema kama angeweza kuwa sahihi kwa 75% angefanya mambo makubwa sana, na hata kwa mtu wa kawaida ukiweza kuwa sahihi kwa 55% ya maamuzi yako utaweza kufanya makubwa zaidi, lakini hakuna anayeweza kuvuka 50% kwenye usahihi. Je, unapata wapi ujasiri wa kumwambia mwingine kwamba yeye hayupo sahihi? Unapomwambia watu wamekosea au wapo sahihi, ni kama umewatukana, umeambiwa ni wajinga na hakuna wanachojua, na umewadhalilisha utu wao na kile wanachosimamia. Hawatapokea hilo kwa urahisi, watahakikisha wanapambana kulinda heshima zao. Haijalishi utawapa hoja kiasi gani kwamba wamekosea, hawatakubali. Unapokutana na mtu ambaye anakuambia kile ambacho unajua sio sahihi au kweli, usimjibu kwa kumwambia hauko sahihi au kumuonesha ni kwa namna gani anakosea. Badala yake elewa kwa nini anaamini anachoamini, kisha tafuta njia ya kumfanya yeye mwenyewe auone ukweli, sio wewe kumuonesha ukweli. Watu wote wenye hekima walijua hili na walitumia vizuri. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Socrates akasema, najua kitu kimoja pekee, kwamba hakuna ninachojua. Naamini unajua kwamba usibishane nao kwa kuamini unaweza kuambia wengine hawako sahihi au wamekosea. Kama mtu anaongea kitu ambacho unajua sio sahihi au kweli, usianze kwa kumwambia sio sahihi au sio kweli. Badala yake msikilize amalize kuongea, kisha mwambie mimi nilikuwa nafikiri tofauti. Toa mawazo kwamba mimi nilikuwa nafikiri tofauti kuhusu jambo hili, lakini naweza kuwa ninakosea.
maana mara nyingi huwa ninakosea. Kauli kama hizi huwa zinamjenga mtu. Kama nimekosea sasa, unamwambia ningependa kurekebishwa, hebu tuangalie ukweli kwenye hili. Kwa kutumia kauli hii, hakuna anayeweza kubishana na wewe. Kwa kile unaweza kuwa unakosea na kuwa tayari kujifunza kama hauko sahihi. Inamfanya mtu awe tayari kukupa ushirikiano na kisha kwa pamoja mkaweza kuona ukweli uko wapi. Hata kama una uhakika kwa 100% kwamba uko sahihi, haitakusaidia kama utamwambia mtu wazi kwamba umekosea, amekosea. Lakini kwa kuanza kukiri kwamba unaweza kuwa umekosea, utampa mtu nafasi ya kuona ukweli mwenyewe na kisha kuchukua hatua kukabiliana na yeye, kubadilika yeye mwenyewe. Kwa wewe kuanza kukubali kwamba unaweza kuwa umekosea na kuonesha nia ya kubadilika, hata kama utakuwa umekosea, unamfanya mwingine naye awe tayari kubadilika atakapojua ukweli. Kuambia watu wazi kwamba umekosea hata kama ni kweli haisaidii, kwa sababu binadamu huwa hatufanyi maamuzi yetu kwa fikira bali kwa hisia. Huwa tunakimbilia kuhukumu kabla ya kuchunguza. Wengi tunasukumwa na hisia za wivu, hofu, chuki na ufahari, na huwa hatupo tayari kubadili misimamo yetu kwenye mambo ambayo ni ya dini, ya siasa, michezo na mengineyo tunayoshikilia. Ni muhimu sana mtu ujifunze kuwaelewa wengine kabla hujafanya maamuzi, kwa sababu mara nyingi huwa tunafanya maamuzi kwa hisia zetu kabla hatujajipa nafasi kuuelewa mtu. Pale mtu mwingine anapoongea huwa tutafakari na kuelewa, bali huwa tunahukumu. Ni kweli au si kweli, ni ujinga, hajui, haipendezi na mambo kadhalika. Mtu anapotambua amekosea, unaweza kukubali na kuchukua hatua za kubadilika, lakini anapoambiwa amekosea, hilo huwa linamuumiza na kutafuta jinsi ya kujitetea kwenye kile anachoambiwa amekosea. Hivyo basi, epuka sana kuambia watu umekosea, hata kama una uhakika na hilo. Badala yake tengeneza mazingira ya kumsaidia mtu kuona ukweli yeye mwenyewe. Kwa njia hiyo, watu watafurahia kuongea na wewe kwa sababu wanajua unawasaidia kuona ukweli. Na hii ni kanuni ya pili. Sasa nikukaribishe katika somo lijalo ambalo tutazungumzia kanuni ya 3 na ya 4. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks. Learn more, teach more.